Kuanzisha biashara. Katika hali ya kawaida, wengi wanadhani kuwa 100,000 haitoshi kuanzisha biashara. Mimi nafikiri inatosha. Sasa leo nitakubadilisha mawazo yako kabisa. Kuna biashara 15 ambazo zinafanya kazi Tanzania ambazo zinaanza na 100,000 tu kama mtaji. Na ikiwezekana unaweza kuanza hata kesho asubuhi. Sasa kaa nami mpaka mwisho wa video hii. Sasa kabla hatujaendelea, kuna kitu muhimu nataka nikwambie. Ni kitu gani hicho? Tanzania kwa sasa ina fursa nyingi sana za biashara ndogo, hasa kwa vijana wetu. Tatizo sio kukosa fursa. Tatizo ni kukosa habari. Vijana wengi wanasubiri mtaji mkubwa, wanasubiri mkopo, wanasubiri mtu wa kuwakopesha, wakati biashara nzuri kabisa zinawasubiri hapa hapa. Kwa hivyo leo nitakupa biashara 15 ambazo kweli kweli zinaanza na 100,000. Kwa kila biashara nitakwambia unahitaji nini, unaanzia wapi na unaweza kupata faida ngapi. Hii sio nadharia. Hizi ni biashara ambazo Watanzania wenzetu wanafanya kila siku na wanapata pato zuri. Je, upo tayari? Sawa, tuanze na biashara ya kwanza. Sasa hebu tuangalie uuzaji wa matunda. Hii ni biashara nzuri. Sasa mambo yakoje kwa mtaji wa 100,000? Hii ni moja ya biashara za fast moving kabisa. Unafanya nini? Unanunua matunda kama vile ndizi, machungwa, papai, mananasi, embe na kadhalika kwa jumla kutoka sokoni. Kisha unauza retail kwa bei ya juu zaidi. Sasa tuangalie mtaji wa kununua matunda. Shilingi 70,000 hadi 80 zinaweza zikatumika. Kasha au gunia la matunda inaweza ikawa shilingi 10,000 hadi 20,000. Sasa jumla inakaa ndani ya 100,000. Faida inayowezekana kwa siku ni kama shilingi 15,000 hadi shilingi 25,000. Usifikirie mambo ya kuhitaji duka. Pembeni ya barabara, karibu na shule au hata ofisini, wateja watakuja kwako. Uuzaji wa mayai 100,000 inatosha? Mayai ni bidhaa ya lazima kwa kila nyumba. Dimandi haishuki. Unakwenda kwa wafugaji wa kuku au soko kuu, unachukua kwa bei ya jumla, kisha unauza mitaani. Sasa hebu tuangalie mtaji wa mwanzo ambapo shilingi 80,000 hadi 90,000 kwa madosi 10 hadi 15 ya kwanza. Faida kwa tray moja ni mayai 30 na unaweza kupata shilingi 3,000 hadi 5,000. Ukiuza trays 10 kwa siku, shilingi 30,000 hadi 50,000 kwa siku utapata. Hii ni cash flow nzuri sana. Mboga mboga je, hii biashara 100,000 inatosha? Hii mboga mboga hapa kuna vitu kama nyanya, vitunguu, pilipili, spinach, bamia, karoti na kadhalika. Hizi zinanunuliwa kila siku bila kujali hali ya uchumi. Hata wakati wa kiuchumi ukiwa ni mgumu, watu wanabidi kupika chakula. Sasa hebu tuangalie mtaji wa kununua mboga. Shilingi 60,000 hadi 80,000 zinatosha. Naenda sokoni asubuhi na mapema, ndio wakati bei ya jumla ni nafuu zaidi. Faida inawezekana kwa siku, kwa mfano shilingi 10,000 hadi 20,000 unaweza ukapata. Unaweza kuanza pembeni ya barabara, karibu na kata yako, au hata kuzunguka mtaa ukiuza nyumba hadi nyumba.
Chipsi za viazi au wengine wanaita French fries, hii nayo iko vipi?
Vijana wanapenda chipsi, watoto wanapenda chipsi, ofisi watu wanapenda chipsi, soko lipo kila mahali. Sasa mtaji wa 100,000 unapelekea hivi: viazi unatumia 30,000 hadi 40,000 kununua, mafuta ya kupikia shilingi 15,000 mpaka 20,000, jiko na sufuria ukiwa huna shilingi 30,000 mpaka 40,000, au uanze ukitumia vifaa vilivyopo nyumbani kwako. Sasa faida kwa kilo moja ya viazi ni shilingi 3,000 hadi 5,000. Ukipika kilo 10 kwa siku, faida inakuwa shilingi 30,000 hadi 50,000. Weka pembeni ya shule, karibu na ofisi au mtaani wako, wateja wako wanakusubiri.
Biashara ya sabuni na vipodozi nayo pia inaingia kwenye 100,000.
Hii ni biashara ya fast moving sana. Sabuni ya kuosha vyombo, sabuni ya kuogea, krimu za mwili, poda, hizi zinanunuliwa kila wakati. Sasa 100,000 inakutosha kununua stock ndogo ya bidhaa mbalimbali. Nenda Kariakoo au warehouse ya karibu nawe. Kuna wholesalers wa bei nafuu pia. Uanze na bidhaa za bei nafuu zinazouzwa haraka kama vile sabuni za Azam, Malaika, krimu za bei nafuu. Profit margin ya cosmetics ni nzuri sana, asilimia 20 hadi 40 kwa kila bidhaa. Uza nyumba hadi nyumba au kufungua duka dogo pembeni ya barabara.
Uuzaji wa maji ya kunywa inaelekea nayo inaingia kwenye mtaji wa 100,000. Mambo yakoje?
Hii inaweza kusikika rahisi sana, lakini biashara ya maji Tanzania ni nzuri sana, hasa maeneo ambayo watu hawana maji ya bomba ya uhakika. Chaguo la kwanza, unajaza madebe kutoka chanzo cha bei nafuu, kwa mfano kisima au pump station, kisha unauza mtaani. Chaguo la pili, unabeba chupa za mineral water na kuuza pembeni ya barabara, maeneo ya foleni au stendi za mabasi. Mtaji wa mwanzo ni shilingi 50,000 hadi 80,000. Faida inawezekana shilingi 10,000 hadi shilingi 30,000 kwa siku. Dimandi haishuki kamwe. Mtu anahitaji maji kila siku bila kujali hali ya uchumi wowote.
Oho, pipi na vitafunio nayo pia ipo kwenye mtaji wa 100,000. Hebu nisikilize.
Hii ni biashara inayofaa sana kwa eneo lolote, hasa karibu na shule, masoko au stendi za basi. Unakwenda soko la jumla na kununua pipi, biskuti, chipsi za mfuko, karanga, vitafunio mbalimbali, kisha unauza moja kwa moja kwa bei ya retail. Mtaji unaohitajika hapo ni kati ya shilingi 50,000 mpaka 70,000. Unachohitaji zaidi ni kisanduku cha kuonyeshea bidhaa, rahisi kufanya au kununua. Margin au profit margin ya vitafunio ni nzuri sana, asilimia 30 hadi 50 kwa kila bidhaa. Ukiwa karibu na shule, watoto wako tayari, stendi ya basi, wasafiri wako tayari. Kwa hiyo kazi kwako.
Nguo za mitumba je? Imo hiyo. Hebu sikiliza.
Soko la nguo za mitumba Tanzania ni kubwa sana. Watu wanataka nguo nzuri kwa bei nafuu, na mitumba inakidhi haja hiyo. 100,000 unaweza kununua gunia ndogo la mitumba au kuchagua nguo moja kwa moja kutoka kwa wholesalers, maeneo kama Kariakoo, Manzese au eneo kubwa la mitumba katikati ya mji wako. Anza na nguo za watoto, dimandi ni kubwa na mzunguko ni wa haraka, au nguo za wanawake, yani ladies fashion, inanunuliwa haraka sana. Nguo unayonunua kwa shilingi 2,000 unaweza kuuza kwa shilingi 5,000 hadi 8,000. Profit margin ni nzuri kabisa.
Sasa kabla hatujaendelea, nina wito. Hebu sikiliza wito wangu.
Hebu pumzika kidogo. Kama video hii inakusaidia, bonyeza like sasa hivi. Na kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe na kengele ili usikose habari muhimu. Kuna biashara 7 zaidi zinazokuja, na moja yake unaweza kuanza kesho asubuhi hata bila ya duka wala store. Endelea kutazama.
Biashara ya viatu vya watoto. Biashara hii nayo imo ndani ya 100,000.
Watoto wanakuwa haraka. Mama na baba wanabidi kununua viatu vipya mara kwa mara. Demandi ni ya uhakika, haisimami. 100,000 unaweza kununua jozi kati ya 10 hadi 15 za viatu vya watoto kwa bei ya jumla kutoka Kariakoo au eneo la jumla karibu nawe. Faida kwa jozi moja ni shilingi 3,000 hadi 5,000. Ukiuza jozi 5 kwa siku, yaani shilingi 15,000 hadi 25,000 inakuwa ni faida. Biashara hii inafanya kazi vizuri sana wakati wa mwanzo wa shule, mwezi wa Januari na mwezi wa Julai au mwezi wa 7. Lakini hata wakati mwingine watoto wanaendelea kuhitaji viatu.
Mkaa hiyo nayo imo. Sasa mambo ya mkaa nayo yako vipi kwa 100,000?
Hii ni biashara ya lazima. Tanzania bado watu wengi wanapika kwa jiko la mkaa, hasa maeneo ya vijijini na sehemu nyingi za mijini. 100,000 unaweza kununua magunia 5 hadi 8 ya mkaa kwa bei ya jumla, kisha unapiga rejareja ukitoa mkaa kata au mtaa wako. Faida kwa gunia moja ni shilingi 5,000 hadi 10,000. Ukiuza gunia 5 kwa siku, faida inakuwa kati ya shilingi 25,000 hadi 50,000. Biashara mkaa inahitaji nguvu kidogo, lakini faida yake ni ya uhakika sana na dimandi haisimami.
Biashara ya chapati na maandazi nayo pia inafaa kabisa kwa mtaji wa 100,000.
Hii ni biashara ya asubuhi na jioni, wakati watu wanatafuta kifungua kinywa au chakula cha bei nafuu. Mtaji wa 100,000 unakutosha kununua unga, mafuta, sukari, chumvi na vifaa vya mwanzo. Jiko na sufuria ukitumia vya nyumbani mwako unapoanza. Kama hujui kupika, jibu ni rahisi. Jifunze kwa wiki moja tu, si vigumu. Chapati moja inayotengenezwa kwa gharama ya shilingi 200 hadi 300 unauza kwa shilingi 500 hadi 700. Ukitengeneza chapati 50 kwa siku, faida ni shilingi 10,000 hadi 20,000. Inaenda haraka asubuhi, hasa pembeni ya ofisi, shule au stendi za mabasi.
Dagaa na samaki wa kukausha, hii pia ni biashara nzuri. Ndani ya 100,000 unaweza kufanya.
Dagaa ni chakula cha lazima katika nyumba nyingi za Tanzania. Bei yake ni nafuu na faida yake ni nzuri sana. 100,000 unaweza kununua kilo 10 hadi 20 za dagaa kwa bei ya jumla kutoka wafanyabiashara wa jumla au bandarini. Faida kwa kilo moja ni shilingi 2,000 hadi 4,000. Na jambo zuri moja ambalo dagaa inaleta ambalo mboga halileti, haina haraka ya kuoza. Inakupa muda zaidi wa kuuza bila haraka ya kupoteza stock. Hii ni faida kubwa sana kwa mwanzo wa biashara.
Vifaa mbalimbali vya simu, wenyewe wanaita accessories. Hii pia imo kwenye mtaji wa 100,000.
Kila mtu ana simu leo hii na kila mtu anahitaji cover ya simu, charger cable, earphones, screen protector, memory card na kadhalika. 100,000 unaweza kununua accessories mbalimbali kwa ujumla. Mahali bora pa kununua kwa bei ya chini ni Kariakoo, Dar es Salaam. Kuna wholesalers wengi wa accessories za simu kwa bei nafuu. Faida unayopata ni margin ya accessories ni nzuri sana. Cover unayonunua shilingi 1,000 unauza kwa shilingi 3,000 hadi 5,000. Uza shuleni, ofisini au kufungua store ndogo mtaani.
Biashara hii inaenda vizuri sana kwa vijana, kwa sababu vijana wenyewe ndio wateja wakubwa zaidi.
Biashara ya mahindi ya kuchoma pamoja na viazi, hii nayo ni biashara kwa 100,000 inatosha.
Hii ni biashara ya jioni, wakati watu wanarejea nyumbani, wanasubiri basi, wanazunguka mtaani. Mahindi choma na viazi vitamu ni vitafunio vinavyopendwa na watu wa rika zote, watoto, vijana na hata wazee. Mtaji hapa ni kama shilingi 50,000 hadi 70,000 kwa mahindi au viazi pamoja na mkaa wa kupikia. Gome moja la mahindi unalochoma kwa gharama ya shilingi 200 hadi 300 unauza kwa shilingi 500 hadi 1000. Ukichoma gome 50 kwa jioni moja, shilingi 15,000 hadi 35 kwa masaa machache tu unapata. Weka kaa pembeni ya barabara yenye msongamano wa watu, karibu na shule au ofisi. Wateja wako tayari wanakusubiri.
Mwisho ni biashara zilizotengenezwa nyumbani. Hii iko vipi?
Biashara au bidhaa zinazotengenezwa nyumbani, hii ndio biashara ambayo inaweza kukushangaza zaidi. Bidhaa zilizotengenezwa nyumbani au kwa Kiingereza wanasema homemade products. Maana yake ni nini hasa? Unatengeneza bidhaa mwenyewe nyumbani kwako, kisha unauza. Kwa mfano, juisi ya matunda asilia. Unachanganya matunda ya bei nafuu na kutengeneza juisi ya kuuza. Vitafunio vya karanga za kusaga au kuchemsha, matunda ya sharubati inayopendwa sana na watoto, hata keki ndogo au maandazi ya aina maalumu yenye utofauti. Sasa mtaji ni 100,000, inakutosha kabisa kununua malighafi za mwanzo. Na hapa ndipo tofauti kubwa ipo. Unapovimba mwenyewe, margin yako inakuwa kubwa zaidi kuliko kununua na kuuza tu. Gharama za uzalishaji ni ndogo na faida ni kubwa. Na jambo la muhimu na la mwisho ni kuwa bidhaa zako zinaweza kuwa na brandi yako mwenyewe, hata kama ni ndogo, na hapo ndipo biashara yako inaanza kukua kwa kasi ya kweli.
Sasa kabla sijamaliza, hebu tuangalie vidokezo vya mwisho.
Kwa hiyo umesikia biashara 15 za mtaji wa 100,000. Lakini kabla hujaenda, nataka kukuachia au kukuacha na pointi tatu muhimu sana. Pointi ya kwanza, usijaribu biashara zote 15 kwa wakati mmoja. Chagua moja, moja tu ambayo inaendana na eneo lako, ujuzi wako na hali yako ya sasa. Anza hivyo kwanza. Nguvu zako zote ziwe kwenye biashara moja. Pointi ya pili, biashara yoyote inayofanya kazi inahitaji uvumilivu. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu unajifunza. Usikate tamaa kwa haraka sana. Watanzania wenzako wanaofanikiwa katika biashara ndogo walianza hivi hivi, polepole, kwa uvumilivu na hatua moja baada ya nyingine. Na pointi ya tatu, na hii ndio muhimu zaidi ya zote, reinvest. Faida unaoipata si yote kwenda kwenye matumizi. 50% au zaidi inapaswa kurudi kwenye biashara. Ndivyo unavyoipandisha kutoka 100,000 hadi 500,000 hadi 1,000,000 hadi 10,000,000. Hii sio ndoto ya mbali. Hii ni njia halisi na itafanya kazi kwa wanaofuata mwelekeo huu kwa nidhamu.
Kabla hatujaachana, nina wito. Huu ni wito wangu wa mwisho. Sasa huu wito unahusu nini?
Wito wangu ni kuwa kama video hii imekufurahisha na imekufundisha kitu kipya, ningependa kukuomba mambo mawili tu. Kwanza, bonyeza kitufe cha like hapo chini. Hii inasaidia video hii kufikia vijana wengine zaidi wanaohitaji habari hii.
Na pili, kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe pamoja na kengele ili usikose video nyingine ambazo zitakusaidia katika safari yako ya biashara. Na kama una swali lolote kuhusu biashara yoyote kati ya hizi, niandikie kwenye comments hapo chini. Naijibu maswala yote huwa naajibu. Nakutakia biashara yenye mafanikio, na unaweza kufanya hivi. Anza leo, sio kesho, sio wiki ijayo. Anza leo.
Kuanzisha biashara.